Sadakta mtazamaji, ni wiki kuu na makuu yake. La kwanza ni nipe nikupe mtandaoni kati ya Kenya na Uganda. Inasemekana Wakenya wamenunua tiketi zote za robo fainali kati ya Taifa Stars na Morocco, huku fahari ya Kenya kutinga robo fainali kesho Ijumaa ikiendelea kutanda. La pili, Rais Ruto alikiri hadharani kwamba wabunge na maseneta wanakula mulungula kiasi cha shilingi milioni 150 ili wapitishe miswada na ripoti za kaunti. Tunaye gavana kutoka kaunti atatuambia kama ni kweli au la. Lakini swali ni je, ni nani atamfunga paka ufisadi kengele? La tatu, naibu rais Rigathi Gachagua ametua nchini kwa mbwembwe na tafrija baada ya ziara ya wiki 4 Marekani. DCP ilidai serikali inapanga kumvuruga asitue Nairobi, ametua. Gavana wa Kericho mtazamaji ni la nne Eric Mutai kujua hatma yake seneti hapo Jumatano wiki kesho baada ya wawakilishi wadi kupiga kura ya kumtimua mamlakani. Na ndio maana mtazamaji, hii leo tuko na gavana mwenzake wa Machakos Wavinya Ndeti, ambaye kabla ya kuwa gavana alikuwa katibu msimamizi CAS wa barabara na miundo mbinu, akawa mwenyekiti wa bodi ya maji nchini, akawa mbunge wa Kathiani bunge la 10, pia akawa waziri msaidizi wa vijana na michezo alikosimamia vitengo kama vile NYS mwaka 2008 hadi 12. Kwa sasa mtazamaji, ndiye mwenyekiti wa muungano wa maendeleo katika kaunti za ukanda wa mashariki ya chini, ukipenda SEKEB, yani Kitui, Machakos na Makueni. Lakini mbali na wasifukazi huo wote, anasema kwamba wapinzani wake hawamuonee raha na wafurahishwi na kazi anayochapa pale Machakos, na wanachochea wauguzi kugoma kwa wiki 2, ila amefanikiwa kusitisha mgomo huo. Naam, hatua yake pia ya kusitisha na kuchapa kazi zaidi, anasema na walaumu wanasiasa, ila zaidi ameamua kuajiri wafanyikazi wengine 500 wauguzi, limepokelewa na hisia mseto. Yuko nasi hapa kujibu maswali ya kaunti yake, maswali ya Ukambani pamoja na kitaifa, kwa sababu yeye ni gavana na wanazungumzia kaunti zote. Naam, karibu mtazamaji kwenye Mduara. Niko na mwenzangu Frederick Mwitiriri ambaye yuko Ange. Mimi ni Lofty Matambo. Tusemeje jameni?
Mduara unaanza sasa.
Mduara unaanza sasa. Haya. Huu mduara ulikuwa unafaa kuanza na sauti ya wauguzi wakisema hatutarudi kazini.
Yes. Wamerudi kazini.
Umeua story yetu.
Wamerudi kazini.
Sasa tuanze moja kwa moja nafikiri na hilo, maanake ni taarifa kuu kwa wauguzi kwako pamoja na wana Machakos.
Yes.
Ulitumia mbinu gani kwamba warudi kazini leo na umetangaza, ama ni kusema utawafuta kazi, kusema utaandika wengine 500? Ni mbinu gani imewaregesha kazini wauguzi?
Mimi nilipatiana tu statement yangu. Tulikuwa tumeanza kuongea na wauguzi, walikuwa na point 7. Tukasikizana 6, and then when we agreed on 6, wakadecide ku walk away. Yeah, sio sisi tulitoka kwa nini ni wao walitoka.
Meza ya mazungumzo.
Yeah, kwa sababu sisi bado tulikuwa tunataka kuzungumza na wao. Sasa wakarudi tena wakatuambia wanataka tuongee, na sisi tukawaambia hakuna shida, wakuje tuongee. Na
Walikuwa na matakwa gani ambayo waliona huyatimizi mpaka wakaanza mgomo?
ile ilikuwa na shida, walikuwa wanasema wanataka kupromotiwa saa hii. Na ningependa kukuambia maneno ya promotion. Mimi kwa Machakos nina deal na shida za kutoka mwanzo wa devolution. Wafanyikazi wengi wa Machakos hawajawahi kupata promotions since devolution. Sio wauguzi peke yao, kila mfanyikazi. So nilipokuja mara ya kwanza kama gavana wa Machakos, mimi nilienda nikapromote 422 healthcare workers at an extra cost of 190 million. Tena nikarudi 2024 nikaandika nurses, because tulikuwa, nurses come and go. Nikaandika 57 at a cost of 56 million per year. Mwaka huu pia nikaandika wengine 183 nurses at the additional cost of 180 million per year. In February this year, nikapromote 231 nurses at an extra 37 million. Kwa hivyo
Unasema hapa umewekelea mamilioni ya pesa kabisa.
nimewekelea pesa tena. There's an ongoing recruitment ya 42 more nurses at an annual cost of 41 million. Early this year, we offered to promote Nurses are in a stagnated way. Yeah, kwa sababu sasa I cannot just continue promoting the nurses and the doctors alone. Most of the county workers had not been promoted for many years. So tukakuja na formula tukasema tuchukue kwanza wale hawajapromotiwa kutoka miaka 7 kwenda chini. Tukasema hao wanapromotiwa tarehe 1 July this financial year. That process is ongoing. Most of them are getting letter, so their salaries zitabackdatiwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 7. Nikarudi nikasema huu mwaka, hii financial year ya 2025-2026, tutaangalia wafanyikazi wale wengine wote wa Machakos. Nao ni wale wamekaa miaka 6, 5 na 4 bila promotion, without discrimination, whether doctor, nurse, sweeper, anybody, wafanyakazi wote.
Wafanyakazi wote. Ila gavana
Nikasema nitaangalia hiyo, na sasa hiyo sasa imeshaanza. Tunaanza sasa kuangalia hao, ndio tarehe 1 ya September, no, tarehe 1 ya July.
Septemba. Aha.
mwezi uliopita
No, the ones that are going to be the ones we are looking to promote now.
2026.
Kuna wale tushamaliza, wale wa miaka 7 kwenda chini, wale wanaanza mwezi huu wa mwezi wa 7 tarehe 1. That one hiyo tushamaliza. Sasa huu mwaka tunaangalia wale wamekaa bila promotions for 6 years, 5 years and 4 years. So the board is looking into that. Now those ones will get their promotions on 1st of July. After tukimaliza hao, tuangalie wale wengine wa miaka 3, 2 na 1. Then now we become all at par. From there now we go through the normal process of promotion. Kwa sababu kila mtu kwa county atakuwa amesettle.
Na gavana, na nakusikia na nasikia kweli umeweka hela nyingi kwenye sekta ya afya, ila wananchi kule wanajiuliza, gavana lazima aseme atawafuta kazi ya ajiri wengine ndiposa waweze kuelewana.
Yes. Yeah. If you hear me, si kusema nitafuta mtu kazi. I have a responsibility. Number one, you cannot be on probation and go on strike. What does probation mean?
Kipindi cha kutazamwa kama unaweza kazi.
Sasa hiyo inamaanisha utoke sasa ukianza kwenda,
Hiyo labda pia hiyo ni sehemu ya kazi ya kulalamikia shida zao.
No, but I'm just saying, mtu ameandikwa juzi.
Naam.
Kuna wale wamekaa miaka 5, miaka 10 bila promotion. Na wewe umekuja juzi na unaenda kwa strike kwa sababu ya maneno ya promotion. You understand? So for that I'm sorry to say this, but that did not make sense to me.
Katika swali lilo gavana, hawa 500 waliotangaza tayari juzi jana kwamba mtawaajiri, mtaendelea ama mgomo umeisha, mtasitisha mchakato wa kuajiri hawa 500?
Wakirudi kazini, mimi sina shida kwa sababu tuko na 300 wa on probation na walikuwa wameenda on strike. Wakirudi kazini, I don't have a problem. Hiyo nitasimamisha, lakini pia nitaendelea na kuandika because I don't have enough nurses. I still need to recruit more nurses.
Katika mahojiano yako
But that depends on the budget that I have.
Utapewa.
Aha.
Yeah.
Kwenye mahojiano yako mengi ambayo umekuwa ukizungumza, umekuwa ukitaja sana kwamba kuna wapinzani wako ambao wanakupiga vijembe na vita kupitia huduma unazotoa, kwa mfano kama ya juzi. Hawa wanasiasa ni akina nani ambao wamejitokeza kupiga vita kupitia wauguzi na migomo?
No, those are time wasters and I don't even have time for them. Yeah, because look, nani hata Mkenya wote yule amesikia yale yote nimefanyia nurses. They have no reason for going on strike. Ile ingine walikuwa na complain maneno ya deduction. If I do not get money from the exchequer on time, saa ingine tunakaa miezi 3 bila kupata pesa kwa ya exchequer. And we negotiate with the bank. We pay them the basic pay. Hakuna mtu Machakos ana sasa ile hatujapata pesa on time. I make sure everybody gets the basic pay. And once the money comes, yote hata deductions tunafanya nini? Tunalipa. Na hiyo miaka yote tungekuwa tunafanya hivi. Tunafanya hayo. Ni vile wengine na we have the intelligence. Wengine wanaona Machakos inanyamaza, inaendelea vizuri, wanaenda to dine with some of those union leaders. My nurses have no problem, but the union leaders are dining with the politicians to disrupt The healthcare in Machakos. So I'm asking these politicians, what is your interest? Don't you love your people?
Hao politicians ni kina nani? Gavana wataje.
Watu wa Machakos wanawajua. Machakos people know them. Hata waulize wao watakwambia ni fulani na fulani na fulani. They'll tell you.
Kwa hivyo ni mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2027, wanajipanga mapema kupitia siasa.
Wanapangia nani? Nitawaangusha wote.
Umejipanga kabisa.
Inshallah.
Inshallah. Haya, tunaambiwa tuchukue pumziko fupi na hapo kwa inshallah.
Tulipwe tena.
Alafu kuna mtu ameniambia, jamani, tunajua wanaume hamjui kusifia, lakini hamuoni gavana amevaa vizuri. Mnaanza kipindi wewe na Fred bila kumwambia amevaa vizuri.
Tunaomba pole, radhi kwetu jamani.
Asante.
Poleni.
Tunapumzika kidogo, tukirudi kuna maswali mengi zaidi.
Mengi tumeandika hapa kweli kweli.
Ugatuzi una miaka 13 na naam.
Kisha siasa za Ukambani, siasa za kitaifa. Je, ni Kalonzo mnaunga mkono ama mko kwa Rais William Ruto? Mambo ni mengi.
Mimi ni wa Kalonzo Musyoka.
Tukirejea basi tutangamua hayo na mengine mengi. Siende kokote.
Farmer's Choice has always been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy.
We come together from all walks of life, all over the world, to experience the extraordinary. Standard Chartered brings us together to embrace possibility, enabling us to exceed our limits. Together, we can experience greatness in more ways than one by breaking barriers, unlocking our full potential, and being a part of a worldwide journey that starts with a single step. All proceeds from the marathon go towards Future Makers by Standard Chartered. Register now for the Standard Chartered Nairobi Marathon. Together, we run farther.
Ladies, money market fund yetu ya ICEA Lion Chama account imelipa.
Ng'ombe yetu ya ngapi? Ya kwanza.
Unajua, compound interest earns interest on our interest, so we get better returns.
Kwa hivyo tunaweza nunua ng'ombe zingine mbili.
Yes.
Yenyewe kuwekeza kwa money market fund
Is the best investment we ever made.
If you invest in an ICEA Lion Money Market Fund, small savings today make a big difference tomorrow.
Ongeze maziwa.
Visit invest.icealion.com to sign up instantly. ICEA Lion. What's your plan?
Pangeni line for inspection. Hadi huwezi saidia mwenzako na venye ameparara.
Chagua Nice and Lovely for a moisturized skin bila kuchafua nguo.
The National Treasury invites you to the official launch of the financial year 2026-2027 and medium-term budget preparation process, happening on the 25th of August 2025 at the KICC from 8:30 a.m. Expect keynote addresses, budget highlights and insights into the medium-term plan 4 and our nation's economic outlook. This event is open to the public. Follow live on the National Treasury's official social media platforms. Join us in shaping the future of Kenya's financial planning because transparency and inclusiveness matter.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara ndani ya NTV. Alama ya reli ni Mduara NTV. Una maswali rusha pale, kuna mtandao wa WhatsApp tumeufungua, nambari utawekewa pale, alafu maswali yako yatajibiwa. Tunataka maswali zaidi kutoka kaunti ya Machakos. Hata pale kwenye Facebook pia andika gavana wa kaunti yenu Wavinya Ndeti atayajibu. Naam, hata simu pia, laini ya simu iko wazi, naambua kuna simu tayari zimeanza kuingia, mtauliza mjibiwe gavana na maswali na majibu yote. Naam, gavana, iko kwenye umma kwamba unasema uliipata kaunti ya Machakos ikiwa hohehahe, haiangaliliki. Ni kaunti ambayo imekuwa ikiongozwa na gavana Alfred Mutua ambaye ulijaribu kumng'oa mwaka 2013, 2017 ukajaribu, haikuwezekana. Ulipochukua unasema ulipata hali si hali. Uliipataje? Umebadilisha nini kiasi cha kwamba unasema haikuwa nzuri?
Nakwambia, number one, it was dysfunctional. It was a dysfunctional public service. Yeah?
Kumaanisha nini?
Watu tu walikuwa no structures, no nothing. Hakuna hata, there were no policy manuals, eh? Lack of policy frameworks for guidance. Hazikuwa. Unaenda mahali unauliza mko na all these policy ninis for HR, hakuna. So we had to start from scratch. Yeah? And we had to come up with about 10 of them, new ones, to make sure that at least, if you have those policies, like HR policies, then people are guided very well. Without that, people just live and let live. Even when a worker is fired, they don't know what to fall back to. Because when you fire a worker, you must follow procedure, isn't it?
Naam.
Eh? Na hata hizi policies za sexual harassment, hakuna kitu ilikuwa nayo. Nakumbuka nikienda
Lakini mlijengewa jengo nyuma yako, naona mna State House ya Machakos.
no, jengo ni nzuri, yeah?
Na unalipenda sana. Linakaa vizuri.
The jengo no, I don't.
Kwa hivyo Alfred Mutua alikuwa amefanya jambo.
Alikuwa amejenga ofisi. I can say aliwacha ofisi and a good office. There's no question about that. Although it has some issues, public work issues, but it's a good office.
Lakini
Yeah.
nadhani kwa hoja yake Fred ni kwamba kila gavana akiingia huwa kuna mradi wa kujisifia, kimombo mnaita flagship. Yeye unasema aliacha ofisi ambayo iko nyuma yako hapo. Na pia alijisifia kwamba ametengeneza barabara na ameleta shawa kwa kila nyumba. Sijui kama ziko kweli hizo shawa.
Oh my goodness.
Na uwanja umetengezwa, uwanja wa soka umesimama kweli kweli, vijana wanachezea pale.
Sasa flagship yako ni gani gavana?
Now,
Flagship yako kama zake.
flagship yangu, number one, zile barabara wanaume wameomba kura nazo for the last 60 years. Barabara ya Katangi nimeweka lami. Yeye anaongea juu ya barabara moja.
Katangi. Watu wa Katangi pigeni simu jamani.
Nimeweka Katangi, nimeweka Katangi, nimeweka Kinka, nimeweka Tala Town, nimeweka kuna ile inaendelea Mlolongo, yeah? Tulikuwa tumedelay kidogo kwa sababu mtu alikuwa amejenga kwa barabara, sasa amevunja nyumba yake. In the next 2 weeks tutaanza kuweka lami hapo. Tumemaliza Kadhalani huko Kathiani, bus park, Machakos, I recarpeted it, and that is with less than 3 years. Hiyo ni kazi ya less than 3 years. As we speak now, tukiangalia kama mahospitali, Masi level 4 nishaimaliza, saa hii it is partially operating. Yeah? Kuna zingine ine, mahospitali zingine, tukiangalia maneno ya hospitali, nime construct over 25 new health facilities in Machakos.
25.
Unajua, let me why,
Zile ambazo tunaweza enda tuhesabu gavana tuseme hii ilitengenezwa na gavana Wavinya, hii ni Alfred Mutua, hii ni ya Alfred Mutua alikuwa ametengeneza zote.
I'm not here to talk about him. I'm not here to talk about him. I'm here to talk about myself and what I have done as a governor.
Unajua kuna wale magavana wanamaliza miradi.
And, no, and I've done as a governor of Machakos. When we look, my work, what he could have had the office there, but dealing with the software, dealing with the people was not there. I have done over 130 dams, which I can take you, mini dams, uende uzione. Over 39 wells, uende uzione. Maji inapigwa karibu kilomita 5. Wa farmers pande hii wana lima na pande hii wanalima. Yeah? Tumerepair boreholes, tumetengeneza boreholes mingi zime. What I am dealing with is especially mwananchi. Then I'll take you step by step. Nimekwambia nimejenga more than 25 health facilities. There is an ongoing level nini, upgrading hospitals to level 5 from to level 4. Na hiyo ni Syokimau, Syokimau ni Syokimau, Mitaboni, Kinanie, Kithyoko, Ikatini and Mutituni. I'm upgrading those ones to level 4 hospitals. Yeah? Now, that one is in the process. There is Muindi Mbingu Hospital that I'm doing that is going to be like Kenyatta National Hospital. It will be a teaching and referral hospital. We are already on the second floor. We are starting with the mother and child block. We are moving on that. That is one of my flagship projects.
So unataka ukiondoka usifiwe na ile hospitali.
On the hospitals. And yes, now Mavoko ninajenga level 4 hospital. Mavoko hakukuwa na level nini?
Level 4 well equipped hospital, najenga level 4 hospital. Mlolongo zote zinaendelea sahii, kuna level 4 hospital. Masii nimekwambia hiyo, that is complete and partially operational. So that's why we are employing more nurses and all that, na kuhakikisha tuko na madaktari.
Shikilia hapo sababu kuna watu wa kwako wanakutetea hapa.
Ndithini level 4
Jose Generali anasema tuletee hawa magavanas wa kaunti zingine tuwafunze kazi. Hawa ni watu wako.
Ala. Ehe.
Mwamba anasema Wavinya two term. Okay. Hapa naangalia kwenye Facebook. Iko live. Nataka mchukue gavana wa Bomet siku moja pia afunzwe kazi.
Ehe.
Marian Kalunde anasema but these nurses should be monitored, others don't get to work every day na wanajua kustrike and look for promotion. Nurses, kuna wale ambao wanakosa kufika kazini wanaenda kwenye hospitali za binafsi.
hiyo I've had a few complaints from my people and we are looking into that. Yeah. And I tell people, no matter what you do, number one, wacha nikwambie, mimi ni mtu wa kiwanza. You understand?
Uko ground.
Ground.
Niko ground. So if you do something and you think that I will not know, I will always know, because it's very easy for people to get to me and give me information on what is happening on the ground.
Kiwanza.
Yeah?
Kuna mwingine hapa anaitwa Joshua Madhenge anasema hayo yaliyotaja ni sawa, manake kuna mmoja amesema barabara za Machakos sasa ni nywe courtesy of Gavana Wandeti, Gavana Wavinya Ndeti, huyo ni Geoffrey.
So nyingine,
Lakini Joshua Madhenge anasema stima hakuna,
Wapi?
Wapi?
stima pia hakuna, imefika kwa shule Kivuthi na Musumaa.
Wapi?
Anamaanisha nini?
Mwambie stima hiyo ni ya nini? Hiyo ni
Kivuthi na Musumaa.
Kivuti?
Anasema stima pia hakuna, imefika kwa shule, ama anasema imefika kwa shule haijaingia nyumbani kwake, ama anamaanisha nini?
Wapi? I think I need to look into that, because there's a program.
Ehe.
Kivuthi na Musumaa.
There's a program we are doing with REREC.
Naam.
We pay 20 million, and then them they pay 20 million. And then we look for those areas where there's no electricity. We have already done 5 projects. And this year again, we have put money. We are going to do another 5 projects. Kuhakikisha tumepeleka stima kwa wananchi. So I'll ask my people to look into that so that I can look into that area.
Haya. Okay. Dre anasema lakini Athi River ni chafu. Unaifanyia nini?
Let me ask you, uchafu is also personal responsibility. Hauwezi kuwa unafanya unatupa tu uchafu hapo. Ni vizuri also watu kuangalia maneno ya uchafu. Hata kwa nyumba yako, do you wake up unatupa? Mtu anaenda anakatakata sukuma anatupa hapo nje ya mlango. Mwingine, uchafu is also your own personal responsibility. Weka, peleka uchafu mahali tumesema uchafu itupwe, na sisi tuende tubebe uchafu kutoka hapo. Saa ingine inachelewa kwa sababu ya mafuta, but I have come up with a solution. There is what we are going to do to ensure that we do not have hiyo problem ya shida. Na hiyo problem ya shida pia, watu wengine wamekontraktiwa na estates. Wanaenda wanabeba takataka kwa estate, wanakuja wanatupa Mlolongo
Kwa county.
Aha.
kwa county, ndio county ifanye nini? Na nimesema tukiwashika tutawafunga bwana.
Hizo ni kampuni binafsi.
Hizo malori zao tutazishika, because I cannot be cleaning. Wanatoa takataka kwa estate, wanakuja wanamwaga kwa town, ndio county government ifanye nini? Ibebe. That is also one problem we are having.
Aha.
Yeah.
Tutoke Machakos kidogo tuingie kitaifa kidogo. Kuna watu ambao wanasema Wavinya Ndeti ni mtu wa Kalonzo Musyoka, na ni kweli umesema hivyo, ila wanasema kuna fununu kwamba iwapo gavana haungi mkono upande wa serikali ni kama anafinywa kidogo, hela hazimfikii gavana. Ni kweli?
Can I tell you, money gets delayed like the way it's delayed for the other people. Me, I work in collaboration with the national government. That's the national. There is what they do and there is what I do. You understand? So, me, ikichelewa, hata nikipigia wale wengine, yao imechelewa hivyo tu.
Kwa hivyo unaunga mkono serikali mseto broad based ya Raila Odinga na Rais William
Wewe, mimi wewe.
Gavana usichemke.
Nimekwambiaje?
Mwasema unafanya kazi na serikali kuu.
Serikali. Look, the constitution and my party leader, His Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, is very clear on that. He says, the constitution says, you must work in collaboration with the national government. Working for the sake, there are things that we have to do together because of the people of Machakos.
Maendeleo.
Maendeleo. Kwa sababu ya maendeleo. But serikali ya Machakos ni ya Wiper. I am a Wiper governor. Kitui is Wiper. Makueni is Wiper.
Kwa hivyo kuingia Ukambani huwezi ingia bila Wiper ama Kalonzo Musyoka akushike mkono. Kwa mfano watu wametoka mbali wanataka kujiingiza pale.
Kalonzo Musyoka is not only a leader of, is not just a leader of Ukambani, but he's also a leader in this country.
So usimwangalie tu kama ni kiongozi wa Ukambani. Yes, Ukambani for sure ni yake. Kila mtu ako na base. Lazima ukuwe na base. Hata vijana wanakuaga na base. Yeye ako na base yake. You understand?
Ya vijana na ishuku yao ni base mbaya.
Kila mtu ako
Ya Muguka.
sio ile ya kuchonga. Kila mtu anakuaga na base yake. Hiyo ni base ya His Excellency, but is also a national leader. A peaceful leader. A very calm leader. A leader who listens.
Leo gavana ukizungumzia hivyo ni kwamba watu wamesema hawakuona viongozi wa Wiper wakimsaidia Rigathi Gachagua kuingia nchini katika makaribisho, na unalizungumzaje hilo? Wanasema wameona tu DCP peke yake.
No, but can I tell you?
Sababu tunajua Kalonzo amekuwa pamoja sana na Rigathi Gachagua.
No, but can I tell you, I don't think that should be read as anything because these people work together. I don't see it as anything. You know, he was just coming, and you saw even after that he went home.
Alienda nyumbani.
Alienda nyumbani.
Naam.
So mimi hiyo watu wasichukulia ati kama ni nini ama nini. No, I don't.
Kuna wale wanasema pengine ingeonekana sasa Rigathi Gachagua ndio anaongoza upinzani, wala sio kigogo kama Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa kwenye nyanja hii ya siasa hata miaka zaidi kuliko Rigathi Gachagua.
Ndio maana wakakosa kumlaki.
Hii Kenya watu wataongea. Na ni democratic country na kila mtu ako na right ya kusema vile anataka.
Anataka.
It's a democratic country. But these leaders, we have seen them work together, and us, we support them because they are our leaders.
Naam, katika swala hilo tu la kitaifa, ugatuzi umeingia miaka 13. Juzi mlikuwa Homa Bay kuonyesha na kutanua misuli yenu kila kaunti, na kuna kaunti kadhaa ambazo zimekuwa na mshike mshike hadi huduma ni shida. Kwa mfano Kericho, Siaya, gavana haelewi na naibu wake. Pia Machakos zimekuwa na mshike mshike kwa miaka ya nyuma. Hiyo shida bado ipo ya kwamba gavana na naibu wake hawako vizuri. Watu wanasema mnaweza kuficha uchi hapa mbele, lakini nyuma kuna ngoma mnaicheza wenyewe. Ikoje hali yako na naibu wako Francis?
No, I can tell you, me and Francis Mwangangi, my deputy governor, we work together very well. We respect each other. We are leaders in our own rights. We respect each other. We do not have a problem. And apart from that, our interest is the people of Machakos.
Naam.
Amekuwa MP, nimekuwa MP. Na ukiomba kiti kama hicho ni kwa sababu nataka kuwasaidia watu wako na waletee maendeleo. Kwa hivyo sisi we know, tunajua ni nini. We know why we are there as leaders. And we are there because of our people. And that is the common interest me and my deputy have, the people of Machakos.
Kuna mtazamaji anataka kuongea, kuuliza swali. Swila, nasikia umetoka mitamboni. Uko hapo?
Mitaboni.
Tena kusikia.
Swila? Ah, sema nasi jamani.
Habari ya jioni.
Kwema?
Njema njema.
Nauliza gavana hivi, kuna hii barabara inatoka Mitaboni kuelekea Kathiani. Hiyo barabara tangu Mutua aiache, venye aliacha ndio imebakia. Kuna hii bridges hazijatengenezwa. Unapata kuna sehemu zingine ziko na rami, zingine haziko. Mahali Mutua aliachia ndio imebaki.
Shukran sana, tunashukuru sana. Sasa tumsikize Mohamed kutoka Machakos. Uliza swali lako ndugu yangu jamani.
Hello, mjambo huko studio.
Tunashukuru Maulana naridhia.
Hatujambo Moha.
Mimi naitwa Mohamed Abdalla. Mimi ni mfanyikazi hapa Machakos. Mimi yangu sina swali, lakini yangu ningependa tu kumpongeza gavana. Mwanzo kwa ishu ya madaktari. Pili, gavana anafanya kazi. Watu ambao hawamjui ndio wataona hafanyi kazi, lakini gavana yuko sawa kikazi.
Naam.
Toka aliposhikilia usukani, kazi inaenda sambamba. Mimi namshukuru
Hata wewe
Shukran sana.
gavana,
maziwa ya mama uliyapata pia wewe?
niliyapata. Na gavana namuomba azidi kukaza kamba hivyo.
Ah.
Tunamshukuru kwa madaktari kurudi na kazi anaitenda.
Haya, asante.
Asanteni sana.
Brian, wasemaje jamani, sema nasi. Brian, upo?
Brian wa huruma.
Nipo hamjamboni hapo studio.
Twashukuru Maulana.
Hatujambo.
Mi ningependa kumpea pongezi gavana kwa kazi nzuri. Mi nimekuwa nikitembea Machakos kwa mara nyingi na nimeona kazi anayoifanya ni kazi nzuri sana kama mama. Na pia ningependa kumwomba kama siku moja ataweza kukutana na president, amwambie kuwa hapa Kenya kazi haipo na watu wanatapeli watu kuwa kuna kazi ng'ambo na ilhali hakuna kazi.
So kwa hivyo watusaidie tu wafufue viwanda vilivyokufa ili tupate ajira hapa hapa Kenya, na
Naam.
Asante.
tukumbuke sisi kama wasanii vile, yeah.
Sawa, msanii wa sanaa ya masilaha.
Kwa hivyo unataka kuhamia Machakos, Brian?
Ni wa Machakos.
Kazi nzuri.
Hakuna huruma kule Machakos.
Asante sana Brian.
No, Huruma ya Nairobi.
Oh,
Oh, uko Nairobi?
Ndio, Huruma ya Nairobi.
ama gavana hamie Huruma aje watengenezee pia.
Tamkaribisha.
Asante sana.
Gavana anaweza jibu hayo.
Now, hii barabara ya Kaani ni Kenol Kaani, Kenol to Kaani. That is a national government road. It is not a county road. Na hiyo barabara ilianza kuwekwa lami nikiwa MP wa Kathiani.
Ala.
That was in from 2008 to 2013.
Bunge la 10.
Bunge la 10. Sasa tuko bunge la ngapi?
La 13.
Eh? 13. 3 bunges, hiyo barabara haijaisha. Na wameweka lami nusu, sio ya Gavana Mutua, ni ya national government. Yeah? Imewekwa lami, kuna kwingine kumewachwa, na ilikuwa imepatiwa, I think ni Nyoro contractors. Yeah? And the last time we spoke to him, he said he had not been paid. That is why he was not doing the work. So, no, we have already, no, what we did, we have already forwarded to the national government all the stalled roads.
Utasukumaje serikali waweze kuitengeneza? Sababu ni watu wako.
Na kuna zile wamesema zile stalls watachukua watengeneze. So for me, I still have to communicate to them on the stalled roads. And this is one of the roads that we communicated to them. Na ni ya KeRRA. Hii ni ya KeRRA. It was being done by KeRRA.
Naam.
Yeah.
Na nadhani hao wengine walikuwa wanampongeza, ilikuwa swali ni moja.
Wamekupongeza.
Lakini watu wanasema gavana asiondoke bila kujibu swali hili ambalo sasa ndio mshike mshike.
Ufisadi.
Ufisadi. Ufisadi Kenya, ufisadi serikalini katika kaunti. Na inasemekana kwamba hata huduma zenu ni matatizo kwa sababu pesa mnapeleka aidha bungeni ama seneti kuhonga ili ripoti zenu zisafishwe na kadhalika, aliyosema rais.
Kwenda
Wewe ni gavana, umekikalia kiti moto.
Mi sijawahi.
Kwako haya yamekufikia, haya madai ni ya ukweli ama tusemeje?
umeitishwa hongo na wabunge?
Na pengine ukakataa ama ukasukumwa, toa toa, wasemaje gavana?
Mi sijaitishwa pesa na mtu. Hakuna mtu, no, hakuna senator. Ama mi naendaga senate.
Naam.
Hakuna senator mimi ambaye kuniitisha pesa.
Wanakuogopa.
Sasa wananiitisha pesa ya nini? Si wako kazini? Si tukienda hapo wanaenda kuuliza maswali ya zile vitu hatujafanya. Kama hatujafanya, in fact it's very good to go to Senate. Eh?
Naam.
You know, people used to fear going to Senate, but it's very important to go to Senate. They sharpen you. They make you know even how to do your work better. Yeah, so every time I go there, kama kuna mahali hatukuwa tunafanya vizuri, I come out knowing better. So I make sure I do not repeat the same mistake.
Hayo madai yana tishio gani kwa ugatuzi iwapo ni ya kweli ya Rais William Ruto?
Sababu alisema ana taarifa za ujasusi za moja kwa moja.
Sasa si president anajua ni kina nani wanachukuaga. Mimi sijapatia mtu.
Afanyeje rais? Rais afanyeje kutatua hilo swala?
Si ako na report. Sasa si amesema ako na report.
Lazima ajipange nayo.
Si ako na report. Mimi hakuna senator ameniitisha pesa.
Ako na ripoti.
Pengine wananiogopa mimi ni mama. Sasa utaitisha mwanamke pesa aje?
Na wewe ndio unafaa kupewa if anything.
Na ndio mimi they are supposed to give me. I'm not supposed to give them money. Yeah.
Lakini turudi katika utenda kazi, manake nasikia kaunti nyingi zinategemea sasa kukusanya ushuru baada ya pesa kucheleweshwa, wengine kuitishwa hongo kama hivyo.
Yes.
Umepata tatizo kama hilo kwamba inabidi uungeunge ndio ufanye miradi, manake pesa kwa serikali hazitoki.
Utengeneze sheria za kuwasukuma wananchi wako
Mtu akichinja kuku atoe
Now I can.
hela.
ushuru. Mtu akitoa mbuzi kwake nyumbani atoe ushuru.
Sasa hiyo ni extreme. Ati akichinja kuku. Si apeleke butchery.
Tuliyaona hapa Kiambu.
No, lakini
Sheria hapa kule hapa kule.
Mnaita bylaws, county bylaws.
the county bylaws, the county bylaws, but I just want to say, as the county government of Machakos, when we came, our revenues were very low. I'll give you an example. For the hospitals, they used to collect about 30 million. Imagine all the hospitals in Machakos, 30 million per year. Na hii nilipokuja mwaka wangu wa kwanza 2022 2023, nikaona ai, tume 30 million na ninanunua madawa ya over 100 million. Hii pesa ninapata na ile madawa ninatumia na hazipelekani.
Hazipelekani.
I decided to computerize. I have a healthcare system With that healthcare system, hiyo mwaka ingine nilipata 230 million, close to 230 million. Hii mwaka nimefunga, yes, hii mwaka nimefunga na over 775, that is, let's say about 800 million
Mara tano zaidi, mara sita karibia.
Kutoka 30.
kutoka 30. So for me, digitization is key. It curbs most of these issues, but what we need with digitization is now to make sure that we put controls, because kuna tu wale tu they try to break those mikora mikora, wale wanajaribu ku break hizo controls.
Mikora mikora.
Na unaona sasa revenue yangu, nimekwambia mwaka wa kwanza nilikuwa the highest the previous government ever collected was about 1.4 billion. Mi mwaka wa kwanza nilicollect 1.4 billion ushuru kwa jumla.
Ushuru kwa jumla kutoka kwa kaunti.
Mwaka wa pili nika collect about over 101.6 billion. Saa hii mwaka nime collect close to 2.2 billion. And for me, I can tell you for free, this is just a drop in the ocean.
Pesa zipo.
Kuna pesa Machakos, kuna pesa.
Yeah. And we have really tried to restructure our ways of collecting and also kupeleka revenue mashinani.
Ehe.
Tunapeleka revenue mashinani. Sasa license yangu ni sema nalipa license ya 300. Then nalipa license ya 3000. Alafu maybe kutoka mahali niko nitoke nikuja Machakos nitatumia over 1000. Nikikula maybe nitumie kwa hiyo safari 2000. Yeah? Na ninaenda kulipa 3000. Does it make sense? It doesn't make sense.
Naam.
So what we have said, tunapeleka hizo revenue collection mashinani. Tupeleke watu walipe hapo badala ya kutumia ile pesa angeenda na arudi walipie wapi? Hapo. And then that way we have been able to collect money.
Tunaambiwa muda wetu umekamilika, lakini mwaka 2027 bado nasimama gavana.
Naam, kweli.
God willing.
Ama rais.
Governor.
Ha?
But, no, in future, and I receive it in Jesus' name.
Utaki rais gavana? Na kuombea makubwa. Amen.
But let me finish my term. I have His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who is going for the President of the Republic of Kenya.
Kwa hivyo unataka two term. Yako yako yako.
Yangu ni two term. No, yangu ni two term.
Yako ni two term.
And then of course, wacha nikwambie, no, let me tell you, to be frank,
Wasianze kusema Loki ni wa two term.
Naam.
politics is local.
Aha.
Siasa ni local, bwana. Siasa ni local. You have to look at where you're coming from. Kwa hivyo mimi hata kama ni local, mimi nitacheza hapo local.
Utacheza hapo local. Naam.
Na sisi kama chama ya Wiper, yes, we are, and soon, God willing, we are going to have our conference na sisi tunamtangaza His Excellency Dr. Stephen Kalonzo kama kinara wetu mwaniaji wa
Mwaniaji wa urais.
Raila mnahisi aliwasaliti sababu alikuwa ameungwa mkono na Kalonzo sana.
urais. For 10, for 15 years, we supported him.
Ni wakati wake wa kurudisha mkono.
And I want you to go also and look at the votes. And I'm very serious about this. 15 years, we supported him. Even when Kalonzo was not in the ballot, we supported him. And I want you to go and look at the votes. There are areas where we even voted more. Ukambani voted more than his Nyanza people.
Unasema ni wakati, eh?
Aregeshe mkono.
Aregesha mkono.
It is very important. We have invested, the Kamba nation has invested 15 years, for 15 years.
In Raila Odinga.
Naam, gavana, tumemaliza.
Tumalize.
Na siasa bado haijaisha huko mbele ni ya Mungu bwana.
Mbele ni ya Mungu.
Aturidhie.
Kauli yako ya mwisho kwa sekunde 10 tuko nazo za kumalizia kabisa.
Kauli yangu ya mwisho is just that hujanipatia time niongee about the zile development project.
Gavana, tulikupa muda dakika za kwanza 20 zote.
Hapana, no. Sasa you're using my time, you see. Now you're using my time. Now you see you're using my time. You're using my time.
Ijapo hapo kuna anasema kwamba youth empowerment programs imekuwa bamba haswa upande wa NYS ama inaitwaje?
Machakos Youth Service.
Ameitaja Machakos Youth
Yes.
Machakos.
Service, ndivyo alivyoita
Machakos Youth Service.
Shukran.
Harrison Mudenya.
Yes.
Wanasema tumalize sababu muda ambao tulikuwa tumepewa.
Sasa sijamaliza zangu tatu, minute 3.
Aga.
Mwelekezi anasema 10 second.
Anasema sekunde 10 za kuaga.
Mwelekezi anasema hapa kwa masikio sekunde 10.
Sekunde 10. I just want to thank the people of Machakos for no matter how sometimes things look difficult, they're always there to support me. And I want to pledge to them, I'll continue working for them to ensure that we get development. Yes, we have big, good flagship projects that will come out. And as we do the flagship projects, we are also touching Mwananchi, ensuring that we are doing what Mwananchi wants.
Shukran.
And we deal that through Public participation. I do not do what I want, I do what the people of Machakos want.
Shukran.
Sadakta. Kuna msemo wa siku.
Wanasema hamna.
Asante sana gavana kwa kufika studioni na ulivyoelezea watu wa kwako wanasema unachapa kazi kuliko salia, wanasema fika ukawaangalie. Na mimi naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama.
Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, naye gavana ni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti.
Usiku mwanana.
Mwanana.